Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Goli wewe niambie mechi ya Yanga alizulumiwa goli.
Ngoja, hamjafaidika na marefa ya Simba?
Mimi hujanielewa. Kuna kuathirika.
Nini Mandala?
Yaani hoja yangu ya msingi ipo hivi.
Nini?
Nisikize kwa makini.
Tumsikilize, tumsikilize. Ndio Mandala.
Nisikize kwa makini vijana.
Sawa, sawa, sawa.
Vijana tena. Leo bosi wao si yupo. Bosi wao si yupo. Washafurahi vijana.
Huyu chizi namwambia uchizi.
Umesikia? Kwa hiyo mimi cha msingi ninachokiongea kwenye kupoteza game, kwenye kupoteza mechi, kuna kupoteza kwa uzembe afu kuna mechi umeonewa. Umeelewa vizuri eh? Mechi za uzembe Yanga anazo mechi za uzembe, Simba ana mechi za uzembe. Tuli kwenye mechi za kuonewa. Simba kaonewa kanyongwa goli lake kule Zanzibar. Na ndio maana nimesema hata kama Yanga anakuwa ubingwa, wanatakiwa wambebe nani? Wamchukue Mwinchui, wamfanyie sherehe kwa sababu Mwinchui, nisikilize, hey, listen to me.
Lakini
Listen, keep quiet, listen to me.
Sawa, sawa.
Listen to me. All of you listen to me.
Sawa.
Yanga anapochukua ubingwa, wamchukue Mwinchui, wampandishe kwenye basi lao la parade, wamsifie kwa sababu Mwinchui katunyima goli la Mwalimu na ndio pointi pekee zinampa Yanga nani? Ubingwa. Leo hii lile goli lingewekwa kati, nikuulize mwandishi, lile goli angeweka kati Mwinchui, Yanga angejitamba hapa? Wewe jibu, angejitamba? No, listen to me, nauliza maswali. Leo hii Mwinchui angeweka kati ile goli la Selemani Mwalimu, Yanga angejitamba?
Mandala, naomba nikuulize hapo hapo. Mechi dhidi ya Singida Black Stars na taarifa ilitoka kwamba Singida walinyimwa point na ni penalty, kwa hiyo refa akafungiwa. Mechi ya juzi pia na Dodoma Jiji kuna malalamiko, penalty inapigwa tayari, Mpanzu yuko ndani ya boksi. Huoni kwamba nyinyi wote mmewahi kufaidika na marefa kwa nyakati tofauti?
Yaani tungeongelea hizi timu ndogo, swali la msingi umeuliza. Simba na Yanga ananufaika kupitia hizi timu ndogo zote. Sikatai. Kwenye bato la timu ndogo tukisema tupo kwenye point mimi nazidi tena kuongoza ligi. Umeelewa vizuri? Tuache hizo timu ndogo za kubebwa au kutokubebwa.
Sasa hapo hapo nauliza swali.
Turudi kati. No, listen to me.
Nauliza swali.
Listen to me bro.
Umesema Simba na Yanga wananufaika katika timu ndogo.
Nimekwambia hivi, nisikilize. Tukipiga mahesabu ya timu ndogo, Simba ananufaika kivyake, Yanga ananufaika kivyake. Tuachane nazo. Nisikilize.
Yanga umesema amenufaika kwako, wewe ni timu ndogo.
Nisikilize, wewe hujanielewa, hujanielewa hoja yangu ya msingi.
Sawa.
Ungenisikiza vizuri. Simba na Yanga ananufaika wote kwenye hizi timu ndogo.
Ndogo.
Tuachane nazo. Tulie wenyewe kwa wenyewe. Nani kaonewa kwenye wenyewe kwa wenyewe? Simba kanyimwa goli.
Kwa ni timu ndogo.
No, sio timu ndogo. Simba kanyimwa goli.
Sasa umesema Yanga nanili Yanga.
Umeelewa vizuri? Sikiliza, sikiliza. Huu ubingwa wa Yanga kama anaenda kuchukua ubingwa una dhambi. Ubingwa unanuka dhambi. Yaani Yanga kama anachukua ubingwa asishangilie dhambi.
Lakini Mandala, nikuulize, uhisi labda katika kufungwa, si umefungwa na Azam kwenye ligi?
Ndio nimefungwa na Azam.
Uhisi labda pale ndio ulipopoteza point wewe?
Ndio maana nimekwambia hivi, hoja yangu ya msingi, Yanga kafungwa, Simba kafungwa. Kwa uzembe, Simba tumefungwa kwa uzembe na Azam, Yanga kafungwa kwa uzembe na nani? Na Dodoma. Umeelewa vizuri? Hiyo mechi ambayo naizungumza mimi na yeye ambaye nilozulumiwa goli. Umeelewa vizuri? Ndio maana nimesema ubingwa una dhambi. Ubingwa unanuka dhambi. Yanga asishangilie ubingwa una dhambi.
Sawa, umeshaanza kujipa pressure mwenyewe kuelekea kwenye fainali ya CRDB.
Shukrani Mandala.
Unahamasisha watu wasiende. Hivi hivi baadaye sije ikatokea umekosa ubingwa ukasema tena dhambi.
Sijasema kwamba watu wasiende. Nimesema hivi, Yanga tayari washaanza compound yao, mambo ya organization tena. Wajifanya wameungana, eti wanaisupport timu gani hiyo? Wanamsupport Azam. Kwa hiyo wameenda kuuchawia ule uwanja, sisi tukaenda tukapoteza na hili kombe. Ndio maana nimewashtua viongozi wa Simba kwamba tupambane tunavyoweza, tuambe ule uwanja, tusiucheze ule uwanja. Tayari tutafute hata nini uwanja wapi ule wa Amani si upo?
Nyie ndio mnachagua uwanja kwa mnataka.
Tumeomba yani wakapambana wanachokiweza. Yaani wafanye tunachofanya ule uwanja sisi tuuame.
Kwani ule uwanja Azam ndo amechagua?
Sio Azam, ila kuna watu tayari washaanza kwenda kuitia madoa, tayari washaanza wametangulia.
Una ukakasi gani?
Wameenda kuchafua, si hawa visununu hawa tayari washaenda tayari kwenda kuchafua uwanja ili Simba apoteze. Na nani? Si hatuna undugu, no, hatuna undugu.
Wewe ulisema TRA utawafunga ndugu zako.
Hatuna undugu sina TRA. TRA wamehojiwa juzi wamesema kwamba Simba atajua mwenyewe mimi si mbebi.
Kwa hiyo umeangusha.
Nani beki kaenda kashika mpira na nana kabisa na macheti okay funga anasimama hivi.
Nimekuona masaa machache.
Na nisikilize, anasimama hivi eti funga, funga, funga.
Sawa, masaa machache kabla ya game ya Yanga na TRA ukasema, ukampost Chobwedo ukasema hawezi kukuangusha.
Ah, Chobwedo kaniangusha. Chobwedo leo kaniangusha. Sio Chobwedo leo mjua mimi. Leo mimi kitu msaki nikupeni siri. Na hili funzo nataka niwaambie viongozi wa Simba. Timu quality ya timu haikupi pekee kusababisha kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Nisikize vizuri. Simba ni tuwe mabingwa lazima Yanga apoteze mechi. Kwa hiyo tunategemea quality yetu, ndio maana Simba inashinda michezo yote hii. Ili tuwe mabingwa lazima kuna vitu vifanyike nje ya pazia ambapo sisi hatufanyi, Yanga anavifanya hivyo vitu.
Mimi nakwambia ukweli. Ili nisikilize, ili uwe bingwa lazima kuna michezo michafu ifanyike nje ya panzia nyuma huko. Michezo michafu ifanyike, Simba akawe bingwa. Leo hii Azam tokani Azam na Yanga kama marafiki. Leo hii Azam na Yanga marafiki. TRA na Yanga marafiki. Utakuta JKT marafiki. Si unaona? Urafiki. Tayari ametengeneza. Nao utakuta na marafiki. Ah, wapi na wapi? Haya Azam na Yanga wapi na wapi? Leo hii eti marafiki. JKT na TRA na Yanga urafiki umeanza lini? Leo amekuwa mashoga eti marafiki wanacheka pamoja. Umeona ile imetengenezwa tiki ya kutafuta nini ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, ili ufocus kwenye ubingwa wa ligi kuu lazima mechi zichezwe ndani na nje ya uwanja. Hii ndio uwe bingwa ligi. Twende kwenye quality. Mimi nakwambia twende kwenye quality ya mpira. Uniambie leo hivi vikosi viweka hapa Simba na Yanga quality. Yaani quality ya mpira uangalie, ukiacha unafiki pembeni. Angalia quality. Simba ina quality kubwa, lakini Simba kwa nini anakosa ubingwa? Nje ya pazia, yani kucheza nje ya uwanja. Si ndio tunapofeli? Mimi nakwambia serious.
Msimu umesema viongozi wako wadai.
Si wadai, mimi simdai. Na kwa nini si wadai? Kwa sababu mimi kilio changu kikubwa kuitengeneza timu kwanza before fall. Kweli timu imetengenezwa sasa hivi Simba inacheza. Hata kama tukikosa ubingwa wa ligi kuu, mimi sidai Simba, simdai kiongozi, simdai mchezaji. Tukikosa ubingwa wa ligi kuu kwa quality ya timu yetu jinsi ilivyotengenezwa.
Na ile kauli yako ya mara mwisho kwa kumalizia uliowahi kusema ya kwamba msimu huu Simba Sports Club ni bingwa. Dhahiri sana.
Bingwa, kwa hiyo ubingwa tayari, mechi tayari. Haya Simba, haya JKT maiti ikimng'ang'ania mwoshaji kule.
Wapi?
JKT na Yanga, maiti mwangalie mwoshaji. Simba ashinde hadi bingwa. Maiti mwangalie mwoshaji. JKT ah! Wewe ulitegemea kama Dodoma atamfunga Yanga, ulitegemea? Mpira dakika 90 kuna maiti kung'ang'ania mwoshaji.
Yanga afungwe mara mbili.
Nakwambia mpira dakika 90 kuna muda maiti inamwangalia mwoshaji.
Na wale wanaosema Yanga afungwe mara mbili.
Kila kiosha. Nani? Hajui mpira, akasome mpira. Akasome.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.